Mama.
Mtazamaji hujambo, hii ni TwendePamoja. Kazi yetu kubwa sisi ni kukuletea utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo. Mtazamaji, hapa nilipo panaitwa Nyamhongolo, ni jijini Mwanza, ni kama kilomita 12 hivi kutoka Mwanza mjini, kama unakwenda Magu. Kushoto tu hivi utakutana na jengo kubwa la kisasa. Hapa ndipo ambapo panajengwa stendi, mtazamaji, kama ambavyo unaona kazi inaendelea kwa uzuri sana. Tunaposema Mheshimiwa Rais mama wa vitendo, Chifu Hangaya anafungua pochi, hii ndio maana yake. Ujenzi huu bwana, ngoja nikwambie, umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 26.9
Kwa Mungu Baba akulinde mama.
Mradi wetu ulianza tarehe 30 mwezi wa 7 2019 na tunategemea utakamilika tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022. Mradi wetu una kwenye eneo hili tuna mradi ambao umechanganya miradi miwili ambao ni upande wa mabasi na upande wa malori. Kwa ujumla, kwa miradi yote miwili tukichukua mradi wa malori na mabasi tuko kwenye 90% ya utekelezaji wa mradi. Kwa kweli napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake na kwa kweli tuko nyuma yake, tunapambana kwa ajili ya kulitekeleza hili.
na kazi inaendelea. Na kushukuru sana injinia. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba mradi huu hadi kukamilika kwake utakwenda kugharimu bilioni 26.9. Hadi sasa zimetolewa shilingi bilioni 16.3 na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani ametoa bilioni 8 kwa ajili ya kuendelea kumalizia mradi huu.
Rais wetu twakuombea thawabu kwa Mungu Baba akulinde.